Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Wanasiasa katika taifa letu la Kenya watamaliza Wakenya. Wanasiasa watamaliza Wakenya ili mradi biashara zao zinawili, ili mradi biashara zao zisiguzwe, ili mradi wao waendelee kusalia pale pale bila ya kuguzwa. Miili ambayo inazidi kupatikana katika makaburi ya Kericho inazidi kuongezeka, na miili ile ambayo inazidi kufukuliwa inashangaza kwamba idadi kamili imetoka 14 imefika 33 watu ambao wamefukuliwa. Na cha kushangaza, hapo jana siku ya Jumatatu, DCI waliweza kusema kwamba hakuna makaburi ya pamoja Kericho, ukipenda mass grave. Sasa basi, kama hakuna mass grave, itawezekanaje miili 33 sasa imepatikana? Kuna kitu ambacho tunafichwa hapa. I'm telling you the truth. Kuna kitu ambacho tunafichwa hapa. Serikali ni yao, lakini kuna kitu ambacho wanatuficha hapa. Wanajaribu kudivert akili ya wananchi wasiulize mahala ambapo miili hii ilitoka. Hapo jana DCI iliposema kwamba hakuna makaburi ya pamoja, kwa lugha ya Kimombo mass grave, Kericho County, walisema kwamba ile miili 14 ambayo ilizikwa ilitolewa Nyamira. Kwa hivyo wakatupilia mbali taarifa zozote ambazo zilikuwa zinaenezwa kwamba miili ambayo ilikuwa imezikwa ilikuwa ni ya watu ambao wanakisiwa kwamba waliweza kuuawa Muhoroni. Sasa ufukuaji ambao unaendelea Kericho hii leo tarehe 24 Machi mwaka 2026 mwendo wa saa 3:30, kipindi ambapo ninaunda hii kanda, ripoti ambayo imeweza kutolewa na wale ambao walikuwa wanachimba na kufukua hii miili katika makaburi ya Kericho, wanaeleza miili hii imefika 33, 33. Alafu mtadanganywa kwamba there is no mass grave in Kericho. Wakenya si wajinga, hawa wanasiasa penye imefika wametosha, imetosha sasa kutudanganya. An exhumation exercise in Kericho has uncovered 33 bodies at a suspected mass grave, contrary to the initial reports that indicated only 14 grave at the site. Sikiliza. According to the update findings from the ongoing exercise, the recovered bodies include both adults and minors, with reports indicating that a significant number of the remains are believed to be teenagers and young children, Gen Zs. After exhumation, it was discovered that out of 33 bodies, 25 were teenagers, Gen Zs, while adults were 8. Sikiliza. The public now waits an official statement from the authorities in the church to give more information on the matter. Earlier in the day, directives from the Directorate of Criminal Investigation, DCI, had stated that exhumation process at the site that was suspected to have stated that the site had only 14 bodies. Wacha nikuulize mpenzi mtazamaji, atakana kwamba wanatuchukulia sisi ni wajinga. Walisema kwamba yale makaburi hayakukuwa mass grave, lakini wakapata watu 14. Hii leo wamepata watu 33 ambao tayari walikuwa wamezikwa na wamefukuliwa. Alafu wanataka tuamini DCI yale ambayo walituambia. Sasa hivi the same same DCI ambayo iliweza kusema kwamba hapakukuwepo na mass grave Kericho, wameamua tena kutuambia eti kwamba wameanzisha uchunguzi. What kind of investigation are they carrying now after on Monday rejected the news that there was a mass grave in Kericho? Atakana kwamba wanatuchukulia wajinga, sisi si wajinga vile ambavyo wanafikiri.
At Makuburini Cemetery in Kericho East Sub-County within Kericho County. But this matter was hyped and made sensation by the social media. There wasn't anything like a mass grave. And we were able to establish that these were bodies transferred from Nyamira District Referral Hospital to a private cemetery in Kericho belonging to NCCK. And that they were court orders. But however, we are interrogating the process of the acquisition of those court orders. As we are talking today, we were able to arrest two suspects who are persons of interest to us, and we obtained 30 days custodial sentence so to enable us progress the investigations. And similarly, we also obtained the court orders for purposes of exhumation, which we intend to commence tomorrow. So we are not talking about mass graves, we are talking about transfer of bodies for whatever reasons, which we are going to establish by way of investigations from Nyamira Teaching Referral Hospital to Kericho. And we are not suspecting any foul play at the moment. Thank you very much.
Jana niliunda kanda nikiwaeleza taarifa ambazo niliweza kupewa na sources zangu ziliniambia hivi, mwenye anahusika na haya mauti au mwenye anahusika na hivi vifo ni none other than the Kericho Senator Aaron Cheruiyot. Lakini mnafichwa. Kwa nini mnafichwa? Hawataki Kenya ijue ukweli, kwa sababu wao ndio serikali, wao ndio DCI, wao ndio kila kitu. Wanataka wafiche ukweli. Kwa nini wanaficha ukweli? Wale ambao waliweza kuuawa, ikijulikana kwamba ni kweli waliweza kuuawa upande wa Muhoroni baada ya vita ambavyo viliweza kutokea wiki moja ambayo imepita, William Ruto atakosa kura kutoka Luo Nyanza. And I repeat this. Angalia hiyo video, angalia hiyo picha hapo. This is a communication from a reliable source. It is said that following the clashes that erupted last week in Muhoroni involving residents of Muhoroni and business entity co-owned by the wife of Senator Aaron Cheruiyot, Lina Kiprop, there have been reports of casualties among members of the Luo community, In Muhoroni. It is also alleged that the perpetrators devised a strategy to conceal evidence of the fatalities by transporting the bodies to Kericho Cemetery. Cemetery workers confirmed that the individuals who paid them to dig the graves was the businessman operating Kipchumart Enterprise. Ni nani huyu ambaye yuko na Kipchumart? Aaron Cheruiyot. Sasa wacha nikueleze hapa mahala ambapo taarifa hizi zimeweza kutolewa, zinaeleza kwamba watu 20, yani watu 33 tayari wamepatikana, na nimekueleza wazi wazi kwamba watu hawa inakisiwa kwamba ni wale ambao waliuawa kipindi ambapo vita viliweza kutokea upande wa Muhoroni mpaka wa Luo Nyanza na Kericho, mahala ambapo kuna supermarket ambayo inaitwa Kipchumart ambayo inamilikiwa na mke wake Aaron Cheruiyot, Lina Kiprop. Kwa hivyo Aaron Cheruiyot amehusika hapa ndani. Ukiuliza watu wa Kericho County watakueleza kwamba the man Aaron Cheruiyot is a man with a black heart. Ni mtu ambaye yuko na roho mbaya. Imagine miili 33 imefukuliwa Kericho County, lakini utasikia William Ruto yuko na authority, hata Aaron Cheruiyot yuko na authority kutusi Matiang'i eti kwamba yeye aliua vijana au wananchi wa Kenya akarusha miili River Yala. Yeye hii miili ambayo imepatikana Kericho hawaizungumzii, wametulia na hata wamesahau kwamba hakuna kitu ambacho kimeweza kutendeka. Si ndio? Kenyans, I'm talking to you. This is the first time serikali ambayo iko mamlakani inawaua Wakenya wengi. Mnakumbuka 2024, wacha niwakumbushe, baada ya Gen Z kuuawa wengi, miili yao mingine ilifichwa ili idadi kamili ambayo ya wale ambao waliuawa isijulikane. Namba 2, kuna ile miili ambayo ilipatikana upande wa Kware dump site, zaidi ya miili 40. Tukadanganywa huo wamemkamata Collins Jumaisi. Hadi wa leo tulielezwa kwamba 2024 Collins Jumaisi alitoroka kutoka kwa jela. Hebu niambie, itawezekanaje Collins Jumaisi akatoroka kutoka kwa jela lakini DCI hawajawahi mkamata? Lakini DCI inajua mpaka mahala ambapo wale ambao wana criticize serikali wanaishi. Lakini mtu kama huyu mwenye walisema kwamba walimkisia aliua, walimkisia, they suspected him, walimkisia kwamba aliua wale wa Kenya 40, yeye ametoroka, haijulikani aliko. Tunachezwa. 33 bodies have been recovered from Kericho. Lakini tunaambiwa unajua nini? There is no mass grave in Kericho. Wakenya fungueni macho. Why do they want to divert the Kenyan attentions? Mbona wanataka kudivert attention ya Wakenya kwamba there is no mass grave in Kericho? Kwa sababu tunaelekea katika uchaguzi ujao, ili Wakenya wasikuwe na hasira. Namba 2, ili Wakenya wasisuspect kwamba wale ambao waliuawa Muhoroni kipindi cha clashes Ndio wale ambao walipelekwa Kericho. Number 3, ili kipindi ambapo watakapokuwa wanatusi akina Matiang'i, akina Gachagua kwamba wao ni wauaji, na wao wasiitwe wauaji. Lakini Wakenya, fungueni macho. Na ndio maana nawaambia chukua kura muweze kusaidia Kenya. Tafadhali. Chukua kura muweze kusaidia Kenya 2027. Je, mko na kadi? Mnataka tuendelee na haya mauaji? 33 bodies recovered from Kericho. 40 were recovered from Kware. Hundreds of Gen Zs were murdered. Some were wengine walitekwa, hawajulikani hadi waliko. Then kuna ng'ombe ambazo zinaimba two term. Mwenyezi Mungu akufungua akili wewe mwenye unaimba two term. See you in the next video.